Hata vile nimesema hapa, nikikuwa mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa ya watu wote. Hata kama hukunipigia kura, ni haki yako ukuje mimi nifanye nini? Nikuhudumie, kwa sababu siwezi kujua nani alipiga, ni nani hakupiga, lakini mimi najua nilishinda kura. So sina ile nimeweka mark hivi nasema apart from rafiki yangu kama huyu mimi najua huyu najua alinipigia, lakini wengine wote siwezi kujua. Iko siwezi kujua hii mzee namjua. So wacha tuseme namna hii, wacha tuwache maneno ya ukabila. Wacha tuwache maneno ya machama. Unajua nimeona iko watu wengine wameanza kujificha nyuma ya chama. Ati sasa DCP inakuja ati ifagie watu. DCP itaenda kufanya kazi. Nikiongea hapa nimechaguliwa na Jubilee, si Jubilee inafanya kazi, ni mimi. ODM si ODM itafanya, ni mtu yule mnachagua aende kufanya. Leo asubuhi yuko mtu amenipigia simu akanieleza akasema ati wewe Mheshimiwa Arama uko wapi? Nikamwambia, akasema wewe kila siku Nakuru. Nikamwambia Nakuru ndio wadosi yangu wako. Nyinyi ndio mmeajiri mimi. Ama kabla sijakuwa mheshimiwa nilikuwa najua hiyo kiwanja ilikuwa ni ya watu ya jua kali. So wakati huyu Njoroge alikuja juzi, nataka tusongeshe kidogo. Wakati Njoroge alikuja juzi akanieleza kwa wakati pengine wala hamkuwa, kwa sababu hamkuwa wengi namna hii, walikuja wachache, wameongezeka, mimi naona wanaendelea kuongezeka zaidi. So akaenda akaangalia ile kitu alinitumia, nataka akuja hapa awaeleze ni kwamba iko watu walienda wakachukua hiyo shamba, lakini in 2023, hii kesi naona ni ya 2023, iko watu ya jua kali walienda, iko watu ya jua kali walienda kotini. Sijui kama iko mtu yoyote hapa, wale kwa wale grupu ya kwanza, iko yoyote, mtu yoyote jua kali, iko mtu anaitwa Mutini Kimonyi. Mutini Kimonyi ni nani? Mwingine anaitwa Assumpta Wangoi Muiruri. Ile mama muyu.
Ile ilikuwa mbunge alikuwa amesimama, alikuwa amesimama.
Assumpta huyu anasimama hapa London. Yao ndio walienda kotini, na mwingine anaitwa John Mwangi Kiguta. John Mwangi Kiguta ni nani? Eh? Lakini sisemi ati yako hapa mnamjua? Hao watu nimesema mnawajua? Walikuwa nini kwa hii maneno ya shamba? Wote wate, maybe kama mtu mmoja anaweza tueleza walikuwa nini?
Sema naongea.
Eh? Nani anajua hawa walikuwa nini?
Nasema chairman aongee.
Sema naongea.
Cha.
Hamjambo tena. Najua Bwana John amekuwa ndiye amekuwa treasurer wa Sababu Jua Kali Association, lakini kule mbeleni mnajua kuna ofisi nyingi nyingi zilikuwa kule mbele, lakini wale walibakia pale, mtu wa zamani ni yule Moses alifariki juzi, ndiye alikuwa chairman wa hiyo chama ya Jua Kali Association, na John akiwa treasurer na Assumpta akiwa secretary. Hawa ndio walikuwa na ile chama ya Jua Kali, ambapo hawa wote walikuwa pale, lakini walitoka kwa ile ofisi. Kwa hivyo hawa ndio walikuwa wakiongoza. Huyo mmoja nimesikia kama ni secretary wa Jua Kali Association wa huko Central Tower kwa information, lakini hawa ndio walikuwa ofisini.
Lakini sasa hawa tuseme saa hii hamuwatambui, si ndio?
Yeah.
Eh? Kwa sababu pia nilikuwa nimesema wakuja hapa tuone ni wengi kiasi gani. Lakini sioni hao wakikuja. Sijui kama ile mama alikuja. Hiyo Wangui alikuja hapa? Hajakuja, lakini nitajaribu kumpata kwa sababu mimi niko na namba yake, nitajaribu kumpata. Sasa ile watu walikuwa wamepeleka kotini, walikuwa wamesue watu wanaitwa Robinson Leiro, Elijah Letangura, National Land Commission, Chief Registrar Lands Nairobi and Attorney General. Kwa nini walisue hao? Kwa sababu hao ndio walikuwa wamepeana hiyo title. Hao wanasema wako na title na nyinyi mko na allotment. Nyinyi hamna title. Lakini wale wako na title. Sasa ile kitu hatujaelewa ilikuwaje mpaka wakaenda kuwa na title na hii ilikuwa na allotment. But one thing I know, allotment iko na wakati yake. You know you cannot be given an allotment for the rest of allotment iko na mahali inafika wakati ina expire, lakini pia sheria inasema lazima uandikiwe barua uelezwe, uambiwe ile shamba ulikuwa umepewa kwa sababu hujafanyia vile ilikuwa inasemekana, sasa we are revoking the allotment. Na kwa sababu hii watu unakuta saa zingine ile watu pengine wameenda kupeana hii shamba, it would have been people from among yourselves, jua kali, kwa sababu mtu alijuaje iko shamba free hapo. Those are some of the things inataka tuende kuangalia, lakini So nikaangalia nikaona wacha nikaambia wakili because hao wakikuja hakuna kitu tulikuwa tumejua. Sasa tumejua wale watu wako na title which was allocated to them after yenu ile imepeanwa. Na nyinyi kwenda kukosa kutafuta title, there could be many reasons. Kwa sababu maneno ya Moribe na Sakua ilileta shida, ndio hamkwenda kutafuta title. Lakini hiyo ikumaanisha ya kwamba kama umepewa shamba mtu aenda achukue. That land cannot be given to an individual. Unajua shamba ya kitengo inasema hii ni ya watu fulani. So hiyo ni shamba ya serikali ilikuwa imepewa watu ya jua kali. So kwenda kuchukua shamba ya serikali ati umeenda kupewa hiyo si halali. Hiyo ni kitu watu wameenda kufanya, ni kwa sababu hii watu wanaishi kuiba mashamba ya serikali. So mimi nataka kusema ni nyinyi wana jua kali mmefanya mzuri kuanza kufuata haki yenu, na sisi tutasimama na nyinyi. Nimeongea na governor na niliongea na president. The president is aware. In fact, the president is aware as we are talking here now. Hata nimeweza nimemwambia naenda kuona watu ya jua kali. Hata akanieleza akasema, wewe Arama, ungekuwa umeenda kwa National Land Commission, you go and cancel that title. Watu ya National Land Commission waandike barua kuja kotini waseme hiyo nini ya allotment ni null and void. Maybe walidanganywa. Na mimi nimepigia chairman ya National Land Commission Bwana Utachi na nimweleza, nimemwambia on Tuesday nitakuwa kwa ofisi yake, waende waone how it reached that stage wa mpaka shamba ya serikali ikaenda kupeana hiyo watu. Najua kwa watu wengine wanafanya mafoja. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia nyinyi wana jua kali ya kwamba the governor of Nakuru, Madam Susan, the president of this republic, Honorable William Samoei Ruto, mheshimiwa wenu Arama, hatuwezi kukubali hiyo shamba iende mahali, hiyo shamba itarudi kwenu. Na hivi nikiongea hapa, nilikuwa nimeongea na Lee Kinyanjui kwa sababu yeye ndio Minister for Trade, akasema pia atatusaidia, lakini gavana akasema yeye atatusaidia kwa sababu anataka kuweka pesa kando, tuende tufanye fencing, tuende tufanye hiyo fence, tunataka tuende tufanye fence hiyo shamba. So naomba, nilikuwa nataka tuende kufanya fencing on Monday, naomba tusongeze mbele kidogo, niende kwa National Land Commission, niende niulize ni kwa nini shamba walipea watu individuals na hii ni shamba ya group. Mimi naelewa hamna hiyo certificate ya jua kali. Mimi naelewa hakuna. Lakini watu mkikuwa vile mko namna hii, nyinyi watu wengi sana. You don't need to have a certificate of fiscal one ndio muonekane mko pamoja. Hata mtu mjinga akiangalia hii watu yote anajua ni watu wako pamoja wanatetea haki yao. So what do you do the next thing, ndio nimeleta huyu mdosi hapa, anaitwa Bwana Kuria. Kuria ndiye anasimamia trade. Sasa nimemleta hapa so that ndiye atusaidie tuende turegister. Muende mregister hii ni yenu ya jua kali.
Association.
Muende mregister, muende mseme interim wapi nini, muwekane hapo so that when we go somewhere, nikienda nasema interim chairman ni Njoroge. Secretary ni huyu, yuko wapi nini, mnatoa hiyo mnasema ndio hiyo. So that ndio unajua hiyo ndio nguvu yenu. Hiyo mkikuwa na hiyo registration, we want to relocate all people. Unajua watu ya jua kali, mimi nimekuwa mjumbe sasa kuanzia 2013 mpaka saa hii. Iko watu hapo walinipigia kura, iko hapo wala hawakunipigia kura. Si ni kweli? Lakini sasa going forward iko hapo walipigia Susan, iko wala hawakumpigia. Lakini pia ni kwa sababu hatujatokesha kwa kwenu so that tukue pia na mpangilio ya kusema watu ya jua kali tunataka tumsaidike namna hii. Unajua unaweza kosa kupigia mtu kura kwa sababu hata umjui, hata hujui vile anafanya kazi na umekaa miaka hiyo yote hujafanya. So this time tunataka watu ya jua kali msikie serikali. So that nikikuja pale kusema tunataka mnipe kura, mnasema Arama ni yule alitusaidia wakati tulikuwa tunanyang'anywa shamba yetu. So mpigie kura. Hiyo ndio inafanya watu wanapigiwa kura ama namna gani? Kwa sababu hapa ni makabila yote iko hapa. Hatuwezi kusema hii ni watu. Unajua mtu mwingine ameniambia ati wewe Arama badala uende useme kwa hiyo watu ya jua kali wapewe eka mbili uachane na hiyo Wakikuyu. Nikamwambia pale si Wakikuyu ndugu yangu. Hawa ni Wakenya. Na hiyo ndio shida tuko naye Kenya hii. Watu wanakuwa na ukabila. Sisi hatutaki hiyo maneno ya ukabila. Tunataka mtu kama ni kiongozi Mjue hii kiongozi anaongoza namna gani. Na kama shamba ya yenu inaweza chukuliwa ikikuwa kwa constituency yangu, hata nimealika Mheshimiwa Gikaria ivile alikuwa Nairobi, he could be with us here. So Mheshimiwa Gikaria nimemueleza, amesema yeye tukienda kufence yeye atakuwa mstari ya mbele. Na mnajua sasa wale wako viongozi wako hapa, mnasikia Gikaria amenieleza, anasema anataka kwenda kusimama Senate. So nikamwambia wewe, hata hiyo maneno ya jua kali iko watu ya East watakuja kuwa settled wapi? Hapo. Sijui kama nyinyi mechanics mmewahi kuona Nairobi, mahali inaitwa Kaburini. Kaburini, ukienda pale Kaburini, unaenda unakuta magari yote ya Nairobi watu ita waenda huku ama Kirinyaga Road. Si ni kweli? Sasa pale Kaburini imewekwa, imetengenezwa mahali na si eka mingi kama hii hapa yetu. Njoroge amelialia ananieleza, anasema sasa nataka tuende tutafute kiwanda kingine. Mimi namwambia 21 acres hiyo inatosha mechanics wote wa Nakuru hapa wote kuja kuenda hapa. Hata kama unakaa Njoro na wewe ni mechanic na huku na garage yako huku. Hata inatakikana sasa watu wote tuwaweke hapa. Tunaweka watu ya electrical wiring pande hii, painting pande hii. Unajua kiwanda yenu ilikuwa hii imechukuliwa hapa KIE.
Yeah.
KIE ndiyo ilikuwa inaenda kufanya hiyo maneno. Lakini iko watu wamezoea, nimesema iko watu wamezoea kuiba mashamba ya watu, kwa sababu hata nikiangalia hapa hiyo watu niona ni hawa tu. Ni hawa tu wale wa ni hawa tu wale wanapenda. Nikiangalia majina hapa mimi naona ni hawa tu. Iko mkare chini hapa. Sasa ndosi usiende kuturuka usema ati ni mtu yenu anapata shamba. Hii shamba ni yenu. Let me tell you hapa, kwa sababu ukitoka kuwa mekanika kama umezeeka umeenda nyumbani, iko mtoto yako hawezi kukosa kuwa kujua kutengeneza gari. Ataenda kutengenezea wapi? Mnataka sisi wewe utengenezee kwa street, utoke ukizeeka na mtoto arudi kwa street. Tunataka tupate, because ile mtu aliweka hii jua kali pale hakuwa mjinga. Alikuwa amejua ni kwa nini. Lakini yule mtu ameenda kupeana hii shamba ndio mjinga zaidi. We cannot allow. Na mimi nimesema tumekubaliana na gavana kabisa. Gavana amenieleza, amesema fencing itakuwa ni kazi yake. Amesema yeye atapeana materials, alisema Arama mimi nitakupea Njoroge, hata county secretary angekuwa kuja hapa tungekuwa na yeye ameenda kwingine hapa. Yeye amenieleza, amesema Arama, kazi yako ni kumobilize watu wale wanaenda kufence. Kazi yangu ni kupeana materials ile inaenda kufanya nini? Kufanyiwa fencing. Na mimi nimemwambia hakuna watu naenda kutafuta. Wale mechanics wako tayari na kama mnatengeneza magari yanaenda kwa kuweka ukuta, hii italeta shida. Mimi namwambia kama kitu inavunjika, mtu anaweka gari mpaka inagurume inaenda. Mwelezo mwambie fence tutaenda hiyo fence hapo, tuenda tu fence. Na hiyo uhuru fence tutaita watu ya press ile watu wanakuja hapo, na mimi nataka kukuambia tukipata mtu hapo, tukipata mtu hapa anakuja kusema ni yake, waje akuje hapo ndiye ajue wenyewe ni hapo. Si ndio? Tutakuwa na mheshimiwa Gikaria na gavana atakuwa na watu yake hapa. Hii watu yote watakuwa hapo. Hata county secretary atakuwa. And the president, the goodness, the president is aware. Na mimi nimemueleza, nimemwambia unajua iko watu wanakuharibia jina. Wanasema ati serikali ati ni yao, so they can do what they want. The president is not aware. Serikali anasema ni yetu sisi wote. Nyinyi ndio wenye serikali. Serikali yeye kupigiwa na mtu mmoja. Serikali ilipigiwa na watu wote. Hata vile nimesema hapa, nikikuwa mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa ya watu wote. Hata kama hukunipigia kura, ni haki yako ukuje mimi nifanye nini? Nikuhudumie. Kwa sababu siwezi kujua nani alipiga, ni nani hakupiga. Lakini mimi najua nilishinda kura. So sina ile nimeweka mark hivi nasema apart from rafiki yangu kama huyu mimi najua. Huyu najua alinipigia, lakini wengine wote siwezi kujua. Iko siwezi kujua hii mzee namjua. So wacha tuseme namna hii, wacha tuwache maneno ya ukabila. Wacha tuwache maneno ya machama. Unajua nimeona iko watu wengine wameanza kusificha nyuma ya chama. Ati sasa DCP inakuja ati ifagie watu. DCP itaenda kufanya kazi. Nikiongea hapa nimechaguliwa na Jubilee, si Jubilee inafanya kazi, ni mimi. ODM si ODM itafanya, ni mtu yule mnachagua aende kufanya. Leo asubuhi yuko mtu amenipigia simu akanieleza akasema ati wewe Mheshimiwa Arama uko wapi? Nikamwambia, akasema wewe kila siku Nakuru. Nikamwambia Nakuru ndio wadosi yangu wako. Nyinyi ndio mmeajiri mimi. Ama namna gani? Nimeajiriwa na watu ya Nakuru Town West.
Nimeajiriwa na wadosi yangu wako hapa. Na ile heshima tunapata huku nje tunaipata kwa sababu yenu. Kama Mungu nichagua hapa, kwa wale mlinichagua, kama Mungu nichagua, hakuna mtu angeniheshimu. Siwezi kuongea na president kwa simu. Saa hii hata nikipigia president simu anachukua, kwa sababu unajua mimi naongea kwa niaba ya watu wangu ya Nakuru Town West. Sasa ningeenda kuongea na president kweli kama si nyinyi? Na si tuendelee kusaidiana. Sasa unajua ikifika 2027 msinidanganye tena. Unajua mnachosema saa hii. Sasa president amenichekesha juzi, amesema wewe Arama, kama unataka kupata kura, lazima uonekane unajua vile unafanya kazi, hata kama hujui, make sure you know, because that's the only time unaweza watu wanaweza sema kumbe hii mtu ni mwerevu kutuliko, ndio tumpee kura. Sasa mkikuja hapa mtuambie kiwanja inachukuliwa, tuanze kulia imechukuliwa. Hakuna mtu anaenda mahali. Mimi hata nimetafuta wakili, nimemwambia wakili akuja hapa, mumuone mumjue. Na mimi hiyo wakili tumesema mimi na gavana tunamlipa, si nyinyi. We are paying him and the governor, not the governor. Sasa nikifanya namna hiyo, si mimi nitaonekana najua kidogo kuwaliko. Sasa nikienda niseme nipee kura, nitasema nipee kura kidogo kwa sababu mimi nimejua kuwaliko vile tulichukua hiyo shamba. Sasa kama ningeanza kulia hapa niseme ai, hii shamba imechukuliwa, tutafanyaje? Nianze kuwauliza, mnieleze, tuende tufanye, alafu baadaye nirudi niwaambie nipee kura, mtanipea? Si mtasema hii mtu ni kama sisi. Lakini sasa mnaona mimi si kama nyinyi kwa sababu nimechukua wakili, shamba ndio nataka kurudisha, Otaji nimempigia simu, president nimempigia, nimeleta watu ya gavana hapa. Tena mnataka maneno gani? Sasa ikifika 2027 mwanze kuniambie mtu ni Mkisii. Sasa mtakuwa Wakisii. Wacha tusaidiane tu. Mimi naendelea kusaidia watu na hii kitu nasaidia watu nimefanya, nimerudi mara tatu. Siwezi kukosa kura ati kwa sababu huwezi kurudishwa mara tatu. Juzi nikaambia watu hapa, watu ya Nakuru Town West si wajinga. Ati wakurudisha ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Even that is enough by the way. Kurudishwa mpaka hapo, hata kama wakikosa kukupatia mara ya nne, uwaheshimu sana kwa sababu wakurudisha mara tatu. Si ndio? Kwa sababu it's not easy kurudishwa mara tatu. Huwezi kuwa ati unafanya vitu mbaya na urudishwe mara tatu. Kwani watu wote unafikiri ni wajinga? Ati sasa mtu mwingine akaenda akasema ati Arama amesema watu ya Nakuru Town ni wajinga wanamrudisha mara mingi. Mimi nasema nyinyi si watu ya kudanganywa, nyinyi si wajinga. Hata wala hakunipigia kura, I'm sure today here if we recover this land, ama the effort ile nimeweka, ikifika 2027 wala wako nipigia kama wako hapa, utaona utakuwa mstari ya mbele kusema pigie mtu kura.
Amen, amen.
Wale ni hivyo kwa sababu watasema tumeona kazi yako. Lakini tukikaa watu ya jua kali namna hii tena tufike, unajua mimi nilikuwa nimeona haya sana. I've been thinking tutapata hii watu namna gani mpaka tuwasaidie ndio wajue wamekuwa na kiongozi. Sasa kwa bahati mzuri tukapata gavana. Gavana sasa nilikuwa nimemueleza, mmejitokeza shamba ndio hiyo. Sasa hiyo kama nyinyi mko na shamba, sisi kuweka nyinyi hapa itakuwa ni shida kweli tukikuwa na gavana na president? Haiwezi kuwa shida. Na sisi tukiweka, amsua mtauliza maneno kuendelea mbele. Kwa sababu ile mtu amekusaidia ndio mtu yako. Si ndio? Ama ndugu yako ni nani? Si ndio matata na mandugu mko hapa? Sasa leo tuseme vile tuko hapa, hata mimi mwenyewe niko na ndugu zangu si wako huku Nyamira. Nyumba yangu ikianza kuungua leo, si inatakikana ndugu yako akuje kutusaidia kuzima. Sasa nitaita nani? Si ndugu yako yule hapo hapa, nyinyi ndio mtasema nisaidie mandugu tuzime hii moto, mtakuja. So the brothers and sisters ni sisi wote tuko hapa. Kwa hivyo tusianze kusema maneno ya mahali tumetoka, tusianze kusema maneno ya machama. Sasa hata mimi mtu mwingine akanianza juzi akasema, wewe Arama ukiingia chama ya UDA utaanguka asubuhi. Nikamuuliza, lakini yatoto watu wanapigia mtu si chama. Hata nikasema ni kwa nini nitoke chama yangu in the first place? Why? Sasa watu wakasema tuseme kama hii gavana. Unajua mimi nataka na niambie hakuna gavana yule anasikiza wananchi kama huyu mama Susan. Heta laika, lakini I'm telling you today. Kama ike mtu unajua mimi zaidi ndienda kumueleza kuhusu hii watu ya jua kali tukikuwa State House. Hao walikuwa huko. Alieleza president tulienda vile tunakaa kwa meza namna hii. President akikaa kama hapa na mimi nilikuwa nakaa hapa. Huyu ni Gikaria na wengine. Alieleza akasema, Your Excellency, hiyo shamba lazima irudi vile Arama anasema. Kwa sababu hata Lee alikuwa, hata Lee naye akaunga mkono akasema hiyo shamba anaijua. Iko wakati tulikuwa tunataka kuitengeneza na Lee Kinyanjui last time, lakini tukaenda uchaguzi. Lakini pia rangosi yenu ya hii shamba imechangia kidogo.
Unakuta watu wanaenda wanasema they are officials. You cannot be an official of something for the rest of the times. Si uchaguzi wangenafanywa. Sasa mimi nikiangalia hii watu yote hapa, hata Njoroge mkiangalia na Kuria. Just look at these people. Hawa wengine ni kama mababa zetu. You are like our fathers. Some of you, mzee kama huyu, huyu hapa. Hao ni kama our fathers. And then hao wengine ni kama our brothers. We are the same age na wako hapa wengine. Sasa nyinyi mkikuja hapa mseme mnataka shamba ya kwenda kufanyia kazi. Na hiyo shamba si ati ni favor, ni shamba ilikuwa imewekwa na serikali. Itakuwa ni makosa gani tukienda kufence hiyo shamba na nguvu? Yaani mtu anaweza ishi kwa hiyo shamba hata nyinyi mkiona. Anaweza ishi na nyinyi yote mko hapa. So ile mtu amechukua hiyo shamba, let him be a gentleman. Wacha aenda wachane na hiyo title kwa sababu hawezi kuenda hakuna kitu atafanya hapo. Sisi tukienda, nilikuwa nataka, alikuwa ametuma huyu anasema material siko tayari. Lakini nimeangalia nimeona kwa sababu ya heshima ile tunasema ya kufuata sheria, niende mpaka kwa National Land Commission niwaulize, niwaambie minutes zile tunachukua sasa. Hii minutes zote hii watu wangu wanachukua, tutaenda naye, wakili atakuja hapa. Nimemwambia amechukua ile watu yote walienda kotini na ile evidence wameweka shamba ni yao. Ameangalia, amenieleza, amesema hii watu walipata shamba wakachukua shamba ya ile allotment wale watu walikuwa wamepewa. So nitaenda naye niende nimweze nimwambie, angalia, kama mlidanganywa, let what you are given. Nimweze nimwambie angia barua you cancel. Akikataa Monday hiyo ngine sisi sote tuende hapo kwa sababu iko materials ya kwenda ku fence. Tuende tu fence, tuone vile njia tutaweka, wacha tupeleke magari yetu yote hapo, tuanze kuambia watu sasa, watu wote wakikuja ni hapo. Tuende tutengeneze hata kama ni sheds kidogo. Ile mahali watu watakuwa chimfuke. Alafu mimi mwenyewe hata hakuna kitu mtakuwa mnatoa hapo. Mtatafuta askari ya Kenya National Service Police wanaenda kuchunga hapo zaidi mnatoka. Hakuna mtu ataenda kuingia hapo. Tutaingia hapo tuweke hiyo ndio sheria. Na mimi nitaambia president tunamshukuru kwa sababu amefacilitate sisi, nyinyi mumeingia hapo. Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Si itakuwa ni mzuri. Kwa hivyo wakili, wakili anaendelea kuja, wacha nitampigia simu, wacha nipe nafasi yao wenzangu waongee dakika moja kwa niaba ya gavana. Then kutoka hapo na nyinyi muongee, lakini nataka wale watu walikuwa wanasema ni officials. Mimi nataka muwatafute wakuje tuongee. Sisi hatutaki vita, sisi ni shamba tunataka. If they come here we join them. Lakini sasa huyu utatueleza vile huyu ndio interim chairman, let's get the interim treasurer kuendelea namna hiyo. So wacha tupee nafasi huyu Njoroge aongee. Wacha wakili atafika. Kitu moja tutafanya, wacha maybe mtatuletea majina, mtaenda mchaguane. Interim ndio watu wanakuwa for the time being, for the purpose ya kwenda kufanya hiyo situation, tupate tukienda Nairobi, tutafute pesa, tupee wakili aenda akuje na hiyo. Next time tukikutana tunakuta tuko na kila kitu iko hapa. Tunasema hawa ndio registered people kwa hii jua kali, so that hata kama tukienda mbele hata kotini pale, unajua already wakili ameandika barua, amekuwa enjoined kwa niaba yenu, lakini hakuna hiyo tu, si mlimuona au walienda wakamuona, anasema already barua ameandika, kesi haiwezi kuendelea mpaka sasa nyinyi muende kuandika statement zenu pia, na vile tumetoka Nairobi na hiyo maneno mengine ndio kesi itaendelea. Nafikiri hiyo ndio itakuwa rahisi. Na mtu mwingine amenieleza juzi ati watu wasikize ground. Sasa ndio ile kusikiza ground nafikiria. Ama namna gani? Ama ni njia gani? Kwani utakuwa unaenda tu hapo ukisikiza ground tu bila kupata watu, si watu ni nyinyi? Si tunasikiza ground? Na mwingine akasema sisi ni macousins. Ndio nilikuwa nimesema sisi ni watu moja. You know cousins are the same people. Si ni kweli? So we are all cousins, tuendelee. Sisi ni macousins hapa, tutaendelea tu. Lakini hawa goal is watu wasianze kwenda kutuambia ati tunataka tuitane macousins, tusikize ground ya kwa sababu wanataka kuingia kwa uongozi. Watu waambie wanataka kwenda kutufanyia kazi gani? Sasa kama hapa Nakuru, mimi naona Susan amesikiza ground zaidi nimueleza. That's why we are here. Ama namna gani? Na Susan amesema hiyo ground ya Rama vile tumesikiza, au watu wanataka shamba yao. Hiyo ndio kusikiza ground, sikiza shamba vile watu wanakusikiza, wanataka nini? Wanataka shamba yao. Au watu tumesikiza wanasema wanataka certificate iende waende kupewa certificate. Na hiyo certificate sasa tabia kama natoa pesa kidogo na mimi pesa kidogo tuwapatie hii watu certificate yao. Sasa ndio Mwingine akifika hapa wakili, tutafute pesa mimi na gavana, nimwambie gavana anapeana pesa kidogo na mimi nipeane kidogo, tuleta watu certificate. Hiyo I think that's enough listening to the ground. Unless listening hiyo, ukianza kupita kwa barabara uanze kusikiza ground bila watu, hakuna mahali utaenda. Utaenda tu, hakuna watu watakusikiza. Na nyinyi mkitoka hapa, enda msikize ground pia, si ndio? Ndio mtueleze maneno. Mkirudi hapo unatueleza maneno. Unajua mimi ni mtu nafuata vile watu wanataka. Watu wakiniambia for sure today that hiyo juu nataka kwenda ya siasa si mzuri, siwezi kukataa kwenda. Nitaenda mahali nyinyi mnaniambia watu ya Nakuru Town West. Nyinyi ndio wadosi yangu. Mimi nasikiza kwa wakubwa. Wakubwa ni nyinyi. Mkiniambia ni hapa, mkisema mnataka tuende kuchaguana kwa sababu ya machama, hii chama huko inaitwa Jubilee, toka hapa enda kwa hii, mimi nitatoka tu. Si mimi nataka kuchaguliwa. Mkiniambia niendelee kukaa hapo, mimi nitaendelea kukaa hapo. Mkiniambia vile wengine, mimi hakuna mtu nasikiza isipokuwa wale watu wanakuandika. Ile kuamka kwako asubuhi, unaamuka unaenda bila kuuliza mtu, unaenda unaangalia jina ya Arama iko wapi, iko hapa, unaweka ni hapa. Si rahisi. Mimi nilichaguliwa na watu almost this time I reached 35,000. Wacha niwaambie kitu moja. Ati watu 35,000 waliamka kutoka different houses, wakaenda wakupigia kura, ukaenda ukachukua 35,000 people. Unajua ni watu wengi sana. Yaani ati sikuenda kuamuza mtu atienda pigia huyu Arama kura. Iko kitu huyo mtu ameona kwako. Hata kama hujawahi kumsaidia sa person, ameangalia ameona hii mtu anaweza saidia jamii ama namna gani? Watu 400 and something waliamka wakapigia Susan kura. 400,000. 400,000 ni watu wengi sana. So hiyo watu iko kitu waliangalia kwa hii mama. Na hatuwezi kukosa makosa kidogo kidogo. Wacha niseme hapa leo. As human beings you can never miss some small mishap. Vitu kidogo kidogo huwezi kukosa. Kwa sababu we are human beings. Unaweza fikia kufanya kitu unafanya mzuri, wewe unafurahi, lakini yule anakasirika. Lakini hiyo ni maneno tunarekebisha. Ukikuja kwako pia tunaambia watu kama iko makosa tumefanya kama viongozi, mtusamee. Unajua is very important kuambia watu kama iko makosa tumefanya, mnatusamea, kwa sababu saa zingine we don't do it with our consciousness. Unafikiri unafanya mzuri. Kama ile finance bill tulikuwa tunapitisha ile watu walipiga kelele. Hiyo finance bill haikuwa mbaya. Wacha niwaambie leo hapa. Mimi nikasema kama watu wanaweza pata barabara kwangu wasaidike, na bora uende kugusa watu ya huku chini, me I don't have a problem. Lakini unaona watu wanaleta shida. Waka Gen Z, watu wakakuja hata unakuta wazee wazima wanajiita Gen Z, wanataka kuja kutuvamia, wanasema hii waheshimiwa wamefanya nini? Makosa kama hiyo tunasema kama tufanya makosa pia tunaomba msamaha, si ndio? Tunasema tulikuwa tunafanya kazi yetu pia. Kwa hivyo kama iko makosa kidogo kidogo tusianze kama juzi nimeona watu wengine wanapiga kelele wanasema ati kama na Wanakuru wako wapi, ati kwa sababu ameenda kujifungulia Amerika. Wanaume. Eh? Sisi wanaume unaanza kuuliza mama ameenda kujifungulia wapi kweli? Si hiyo ni familia issues. Tusianze kusema maneno ya familia hapa. Eh? Na mama Saida alienda, tulifanya kazi mingi sana na hii watu kutoka kwa ofisi yake. Pale 140 tulikuwa na huyu na CS tukifanya drainages. Tulikuwa tunaongea na yeye, tuliendelea kufanya kazi. Lakini watu wakaleta siasa mingi, wakasema nini? Hata Saida mlikuwa mnachagua hii mama, amkuwa mnajua ni mama. Si mnajua mama wanga anaenda kujifungua. Sasa mnachukua mtu, alafu mnaanza kuleta siasa nyingine ile huwezi kutusaidia. Unajua nimeona siasa nyingine hapa, nikaona mtu mwingine juzi amesimama amesema ati Mheshimiwa Arama shida yake ni moja tu. Ati badala asaidie watu vingine, yeye watu wakikufa anaenda function anapeana pesa. Sasa mtu ukikifua unataka nifanye nini na wewe ndio unakuja hapa ama kwa eji yako wapi?
Niko hapa mdosi.
Iko wakati mimi nakwambia ni kutafuta watu wamekufia huko. Hao watu watoto hata saa iko wengine wamekuja hapa. Hata iko watu hapo wanataka wasaidiwe, mtu yao alikufa.
Hata wacha.
Wanasema wanataka niwapee coffin, hawana. Hiyo mtu alikufia hapa chini kwa maji. Wanasema hawana kitu kabisa, wanaenda huku kwetu Nyamira. Wamesema wanataka coffin, wanataka gari ya kubeba, wanataka sijui pesa ya kulipa mochari, wanataka nini? Na mimi niwaambia waongoje hapa, tuende na hao tuangie vile tutawasaidia. Sasa baadaye mtu anaanza kusema ati kwa nini Arama anapeana coffin. Mimi nimeita watu niwaambie niko na coffin, si wanakuja. Hao watu ndio wanakuja kwangu. Na nyinyi wacha niwaambie, msijaribu hata kama sitakuwa wakati hiyo. Msijaribu kuchagua mtu yule hawezi kuangalia Maneno kama wewe umekufiwa. Kama umeufiwa hapa na Nakuru hapa na unataka kupeleka mwili huko nyumbani, I'm telling you ukose pesa. Ndio utajua shida ya kukufiwa ni nini. Sisi tumewahi kukufiwa. Eh? There's a time my brother passed on wakati nilikuwa, I think I was in standard 2, alikufia Nairobi. Tulikaa kama miezi 2 kuleta yeye kutoka Nairobi wakati hiyo. Miezi ngapi? 2. Hatukupata mtu anatusaidia, tunachanga pesa nyumbani, mzee anaenda anashika mbuzi anaenda kuuza. Eh? Alafu nilezo niambie mtu saa hii, mtu amekufia hapa, mimi nimekupea COVID, nimekupea gari ya kubeba, nimekupia, nimeenda nimekulipia. Alafu useme ati huyu mheshimiwa amefanya mbaya. Ati mimi, ati hiyo si kazi yangu, ni kazi ya nani? Ni kazi ya nani kumake sure kila mtu amesaidiwa, si ni yangu? Kwa hivyo mkipata shida ji kuja hapa. Sisi wacha tuendelee kusaidiana. Hii maneno ya mazishi tutafanya. Hata hapa kwa jua kali hapa. Hapa hii jua kali nyinyi iko wenzenu wamewahi kupata shida hapo wamekufiwa. Na mimi I stand with them 100%. Nakuja napeana pasi, napeana nini, watu wanaenda. Hiyo wakina Chege walikuwa wanakuja, Chege ni one of the officials here. So watu wasianze kutuambia tu unataka kuchaguliwa. Ati mtu akikuja kwako akuambia anataka COVID nianze kusema ati hapana, ati sasa siwezi kupeana. Ati kwa sababu unataka kubaki na pesa yako. Hata hii pesa saa zingine tunapata ni kwa sababu yenu. Let me tell you today. Mimi nikienda mahali niende nifanye ukarabati yangu, mtu anipee pesa, hiyo pesa nakuja nakula na rejea hapo. Sisi ni watu saa zingine unakuta mtu amekuletea 200,000 amekuambia ati mheshimiwa, iko kitu nilikuwa nataka mahali kumpeleka na kukupea 200,000. Ukienda kukaa ukule na bibi yako na watoto, hakuna mtu atakusikiza baadaye. Atasema siku ile nilikuja kwako ulikosa kunisaidia. Sasa wewe uko hapo unasema unataka kura. Lakini hata mimi nikikuja leo watu ya jua kali tupate hii shamba, mimi naomba sana Mungu atusaidie. Unataka kusema nikikuja usiwezi kusimama hapa niseme ati nipe kura? Nitakuja nisimame niseme nipe kura kwa sababu tumesaidiana. Ama namna gani? So watu wasianze kutuambia maneno ati wewe unataka kuwa mheshimiwa, ati wewe unataka kusema vitu zingine. Sema mheshimiwa yule wako amesaidia, lakini mimi naweza fanya mzuri kumuliko. Utuambie unaenda kufanyia hiyo uzuri yako wapi, utafanya nini? Kwa sababu kama ni nyumba ya Nakuru, sasa kama singejenga hii nyumba hapa, tungekuwa tunakaa kwa jua. Tungekuwa tunakaa wapi? Si ni maendeleo ya Nakuru Town West. Hata nyinyi watu ya jua kali, kesho mkikuwa na kitu mnataka kuongea kama wana jua kali, kuja hapa ambia huyu nimemwambia watu ya Nakuru Town West, hii ni horo yenu hapa. This is your boardroom. When you want to talk about anything, kuja ambia PA, mueleze, mwambie tunataka, tuko na maneno wana jua kali, tunataka kuja tukae kwa ile room tuongee. Mtakuja hapa mfungue mkae muongee, ukuje ukae hapa chairman akaa hapo, wengine wakaa hapo muongee, mumalize muende. Kwa sababu hii ni mali yenu. Hii ni pesa ya Nakuru Town West, si yangu. Kama ingekuwa kwangu ndiye ingekuwa mtu anaweza sema, lakini hapa hii ni mimi nitatoka niiwache. Sitaenda na hii. Na watu wengine wajue, ukikuwa kiongozi lazima ufanye kitu ile itafanya mtoto yako akuje kutambulika kama wewe umetoka. Mtoto yako anaweza kuwa akuje kusimama kura after mimi nimetoka. Watu people will start saying hii mtoto ya Arama yule alitusumbua. Wasema hapana. Hii Arama bwana alikuwa mtu mbaya, wachana hiyo mtoto. Lakini nimefanya mazuri, atakuja aseme baba yangu ni yule alikuwa hapa, alikuwa mnasema yule jua kali alifanya tukapata, kwa sababu hata pengine siku hiyo mtakuwa mmeseka mko nyumbani. Ni vijana yenu sasa itakuwa na vijana yangu. Watakuwa wanaongea sasa hivi mnasema ile huyu Arama tunasikia my father before he passed on alinieleza kuhusu mtu alikuwa anaitwa Moi. Wakati Moi ametoka Kibaki anataka kwenda kusimama kura, nilienda nyumbani nikamwambia tunaenda kupiga kura, enda upigie mtu anaitwa Kibaki. Akasema hapana. Na ile Moi yako, Moi alienda wapi? Anafikiri bado Moi. Anafikiri Moi yako. Anasema hapana, Moi si mzee ile Moi ile Mkalenjin. Namwambia hapana, huyu alitoka. Ai, anasema alitoka lini? Mimi sijasikia. Sasa ni nani mnasema? Mimi namwambia mwingine anaitwa Kibaki. Anasema Kibaki si ni Mkikuyu. Anatoka huku kwa Kenyatta huku, huyu alikuwa zamani. Nikamuuliza, anasema akasema hata hiyo tutampea tu. Unajua sisi wa Kisii we have been fighting with Kikuyus. Enda uliza historia. Kibaki alikuwa anapata kura mingi sana kuliko mtu mwingine yote huku chini kwetu. Kwa sababu Wakisii na Wakikuyu wanaendelea sana hivi kwa biashara, kwa kutafuta pesa. Ukienda huku Nyeri iko mahali inaitwa Keroka. Nyeri.
Unaenda huku, nilienda huku mkutano, watu wakaniambia tunataka kukupeleka mahali inaitwa Keroka. Nikaenda nikakuta Wakisii tu. Ukienda hakuna mahali, ukienda huku Kisii, Wakikuyu wako kila mahali. Sasa imetoka ati Wakisii na Wakikuyu, sasa imekuwa makabila yote. Ukienda mahali kingine unakuta Wajaluo, eh? Enda huku Mombasa utaenda ukuta Wajaluo. Hii jamaa mtoto yake ameuawa anaitwa, yeye ameishi huku, hata Kiswahili yako ukiangalia si Kiswahili ya Wajaluo. Enda muangalie hiyo vitu wanaongea ni Kiswahili ya huku pwani, sijui ameishi wapi. So Kenya hii, Wakenya tuko kila mahali na hii ni nchi yetu. Ndio nimesema watu hawawezi kuja hapa wajifanye ati kwa sababu hii maneno ya hii shamba hakuna mtu alikuwa ameongea in the last government. Hakuna. Hakuna mtu alisema hako na shamba hapo. Mpaka sasa hivi William Ruto ameingia, ndio mtu amekuja kusema ati shamba ni yetu, ati kwa sababu serikali ni yetu. Na president anasema serikali ni yetu sisi wote. Sasa wewe ni nani ndivyo unakuja kutuambia ati serikali ni yenu, yenu na nani? Hii serikali bwana ni ya kila mtu. Hata mimi sikupigia William kura. I didn't. I'm telling you my vote ile niliweka hivi, nilipigia Raila, lakini hakupata. Na zaidi hakupata, mimi nikaingia kwa wale walipata. Sasa nilikuwa naenda kuingia wapi? Nilikuwa nataka niingie wapi? Na mimi nienda nikamwambia tu, nikamwambia mdosi, sikukupigia lakini wacha tu tusaidiane. Naye akasema Arama, karibu tufanye kazi. Na tunafanya kazi na yeye. Sasa nikienda kumwambia maneno ya watu, aniulize vile watu walipigia nani kura. Anasema nani anachukua shamba yako ya watu yako ya Nakuru Town West. Nikamwambia, nikasema wacha nichunguze. Sasa nimejua ni wakina nani. Ndana nimueleze, nimwambie watu wanasema ati serikali ati ni yao. Aulize serikali gani? Aseme hiyo watu watoke na watatoka. Iko mwingine amenipigia simu akaniambia ati mimi nasi unataka ati Pararo ukuje tukupee tu acres. Mimi wacha nimwambie niko na shamba ya kutosha. Wale watu wanafikiri ati wanaweza shamba. Mimi niko na shamba ya kutosha. Na niko na hiyo mashamba kwa sababu ya hii watu walinipigia kura hapa Nakuru Town West. Kwa sababu singepata hiyo vitu yote nimepata. So kama unafikiria ati unaweza kunionga na maneno ya shamba, waje hapa Eboros hapa chini. Wale mechanics ya Eboros sijui kwa kama wako hapa. Eboros. Eboros hapa mahali hiyo samaki, hiyo karami nimeweka hapo kidogo. Hiyo rami nikiweka, mwenye Eboros alikuwa anafanya Office of the President. Akakuja akaomba akasema, mheshimiwa, wacha pale mahali niweke hivi hoteli, nikasema ni sawa. Do you know sasa waliweka hiyo rami, walikuwa wanataka kufukuza wale mechanics wako hapo. Wakuja wakasema wanataka kufukuza kabisa. Mimi nikamuuliza kwa nini wewe pesa ni ya Nakuru Town West? Nimesema uwekewe rami hoteli yake ikuwe mzuri. Tena umefika hapa unaanza kufukuza watu wale wanafanya kazi hapo. Akakuwa mjinga kabisa, akakuja akaona regional commissioner hapa, sijui alikuwa anaitwa ni sijui kama alikuwa ninatembea ama ni nani. Nani alikuwa siku ile regional commissioner ninatembea? Ama sijui ni nani. Natembea akaambia county commissioner nenda mpaka pale ufukuze watu. Nikuja hapo tukavurugana na hiyo mtu sana. Sasa ile tumevurugana kabisa, amekataa. Akanieleza akasema wewe unaleta shida Arama ya nini? Nikamwambia, akaniandikia message ujinga na ujinga tu. Ati kuja uchukue milioni 2 kwa sababu nimemalizana na MCA, nimeombea 1 million, wewe ndio unaleta shida. Najaribu kuita MCA kuja hii maneno hakuji. Kumbe amekula milioni 1. Sasa ile milioni 2 aliniitia na hiyo message, nikamwambia nitakuja next week. Lakini nikamwambia waje wasimame. Nikaenda, Matiang'i ndiye alikuwa CS for Interior. So nikaenda na hii message nikamwambia angalia. Hii mtu anataka kufukuza watu anipee milioni 2, akamuita tukaongea. Do you know I called the president huyu Uhuru Kenyatta. Nikamwambia mtu yako ananiambia anipee milioni 2 kwa sababu anataka kufukuza watu. Wacha nikwambie mtu alifukuzwa hilo hujawahi kuona. Ndio hiyo watu wakaendelea kukaa hapo. Hiyo watu ya samaki, ile vita tulifanya hapo na polisi. Sijui kama mnakumbuka ile watu mnakuwa hapa Eboros. I came there person nikaweza nikamwambia hii maneno unataka kuja kufukuza watu hapa. Sasa yule jamaa alikuwa akakula milioni 1, mimi sikukula nikakataa. Hata saa ile ilikuwa wakati ya kura ndio niliongoza hapa saba. Kwa sababu ile watu walisema hii mheshimiwa atusaidie hapa. Hiyo karami tu, hakuna kitu kingine. People remember, watu si wajinga. Kwa hivyo hii maneno unafanya, people say what you do, what comes around, it comes around another time. What goes, it comes around another time. Kwa hivyo sisi tukikuwa hapa kama hii shamba, imagine hii shamba tutarudisha. Na hii kurudisha hii shamba, hii ni ushindi si kwenu, ni ushindi ya watu ya Nakuru Town West. Pale hii wakina mama, watu wataenda pale wanapika, mnakula, tunaweka hapo na maisha itaenda. Mvua ikinyesha mtakuwa na shades hapo, mnaenda mnafanya na hiyo shades iko under you. Sasa waziri yako hapa.
Hiyo pesa ikienda kuwekwa hapo, yeye ndiye analeta pesa, tukuje hakuna pesa yenu mnaenda kutumia kufanya hapo. The government of Susan Kihika will be able to be the sets for you. Alafu sasa hii watu wote tukubaliana tuseme kama tumesema tunaenda huku, sisi wote wacha tuhame hapa tuende wapi? Tuende huku juu. Si itakuwa ni mzuri? Kwa hivyo wacha tupee wakili yule anaendelea kuja, tupeane nafasi kwa watu wachache waongeze kwa ile maneno tumesema. Kama iko kitu mpya unataka kusema, ile kitu nimesahau, hiyo unaweza sema vile wakili anaendelea kuja. Si itakuwa ni mzuri? So wacha tupee watu nafasi. Yoyote yule ako na kitu ya kuongea tu.